Mtazamaji wa SK News, ni kukaribisha uangazia taarifa mbalimbali za ndani na nje. Bana, leo katika mastori ya town kuna taarifa kuelekea hapa hapa visiwani Zanzibar, ambapo hii leo waziri wa afya, ustawi wa jamii, wazee, jinsia na watoto visiwani Zanzibar, Mheshimiwa Nasro Ahmed Mazrui amesema kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekusudia kuwapatia chanjo ya COVID-19 wafanyakazi wa sekta ya utalii ili kuhakikisha kwamba watendaji hao wanafanya kazi kwa amani na usalama. Waziri Mazrui amesema hayo hii leo ofisini kwake Mnazi Mmoja wakati alipotembelewa na balozi wa Umoja wa Nchi za Ulaya pamoja na ujumbe wake kwa ajili ya kujitambulisha. Amesema kwamba sekta ya utalii ni sekta muhimu nchini katika kukuza uchumi. Ni vyema wafanyakazi wake wakapata kinga ya kujikinga afya zao dhidi ya maambukizi ya korona na kufanya kazi kwa amani. Amesema sekta ya utalii ni sekta muhimu nchini katika kukuza uchumi. Serikali itaanza na sekta hiyo kutokana na wafanyakazi wake kukutana na mchanganyiko wa watu mbalimbali na kutoka katika mataifa mbalimbali. Kwa maana hiyo, chanjo hiyo inachangia kuthibitisha usalama kwa mgeni pamoja na watendaji wao wenyewe. Na nukuu aliyozungumza Mheshimiwa Waziri, anasema tunaanza na wafanyakazi hao wa mahotelini kupatiwa chanjo ili kuzithibitishia nchi zinazoleta watalii kuwa Zanzibar ni nchi salama kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiutalii. Alieleza hayo waziri huyo. Katika taarifa yake hii pia waziri alitanabaisha watakaopatiwa hiyo chanjo kuwa ni pamoja na wafanyakazi wa mahoteli, watendaji wa viwanja vya ndege, waongozaji wa watalii, na amesema kwamba serikali inatoa chanjo hizo ili kuhakikisha kwamba watendaji hawa wanafanya kazi kwa ufanisi na usalama. Sasa kwa upande wake balozi wa Umoja wa Nchi za Ulaya hapa nchini Tanzania, ambaye leo hii alikutana na Mheshimiwa Waziri akiwa na ujumbe wake, amesema kwamba ana matumaini makubwa na ameahidi kushirikiana na Zanzibar katika kupambana na ugonjwa wa COVID-19 ambao ni janga linaloikumba dunia nzima. Hata hivyo, amesema kuwa umoja huo utakuza mashirikiano zaidi ya kusaidia Zanzibar katika nyanja mbalimbali za kimaendeleo ikiwemo afya, kijamii pamoja na kiuchumi. Kwa maana hiyo ni taarifa kuelekea hapa hapa visiwani Zanzibar. Kumbuka haya yote ni katika kuhakikisha kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kuweza kuwalinda wananchi wake katika kukabiliana na janga hili ambalo limekuwa tishio kwa nchi nzima. Endelea kutufuatilia SK News, usiache kusubscribe, share, kulike na kucomment ili uendelee kuweza kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa SK News.